Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, na wale ambao mlikuwa mnaomba sana mwalimu aweze kutengeneza soft copy ya vitabu vyetu, kitabu cha kinachoelezea juu ya kufunguliwa kwa Masihi Dajjal pamoja na Yajuj wa Majuj, halikadhalika kitabu cha imani au kitabu cha roho ambacho ndani yake yameelezewa mambo ya kiroho, mambo ya kiimani, ilmu ruh, elimu ya roho, ndani yake yameelekezwa hayo mambo. Sasa mlikuwa mnahitaji sana mwalimu aweze kuandaa soft copy, na taarifa njema ni kwamba mwalimu kashatengeneza tayari hiyo soft copy na ipo. Kwa hivyo bila shaka kuna uwezekano wa wewe kuweza kukipata hichi kitabu bila ya changamoto ya aina yoyote. Sasa namna ya kuweza kukipata hivi vitabu, namba za mwalimu na nitaziweka hapa chini. Utamtumia message mwalimu, atakutumia hiyo soft copy. Soft copy nayo inapatikana kwa gharama sawa kabisa na kupata kitabu cha kushika mkononi. Kama uko mbali, unaweza ukamtafuta mwalimu hapo akakutumia hiyo soft copy. Gharama zake ni zile zile shilingi 5,000. Unaweza ukamtafuta mwalimu na mwalimu akaweza kutumia hicho kitabu. Yupo mjinga mmoja katika watu ananisikiliza saizi anasema, ah, tulijua tu wanataka waje waanze kuuza. Yaani wewe ni mjinga kiasi cha juu, kwa sababu uko tayari kulipia 50,000 mpaka laki, 600,000, milioni kwa ajili ya kumlipa mwalimu ambaye anakufundisha binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Lakini mwalimu ambaye anakufundisha wewe ili kesho upate pepo, kusema utoe 5,000 ununue kitabu upate manufaa, unaona uzito. Wewe ni nani? Wewe unastahili kupewa stashahada ya ujinga, PhD kabisa, sio degree, PhD. Kwa ndugu zangu, ni utani, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mwalimu ameshawatengenezea hiyo soft copy ya vitabu vyake. Hivyo tafute mwalimu aweze kukutumia hiyo soft copy na uweze kunufaika. Elimu imerahisishwa, imefika mpaka ulipo kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni wewe tu ndio utakayekosa, utashindwa cha kuweza kuongea siku ya Kiyama. Kwa nini ukupata ufahamu? Kwa nini ukupata elimu? Ni wewe ndiwe utakayeulizwa siku ya Kiyama. Mwalimu kafanya kwa nafasi yake, Allah amlipe kheri. Ni katika walimu ambao wanapenda sana elimu iweze kuenea katika jamii. Hakutaka makubwa. Kuna watu wanatengeneza vitabu kama hivi wanauza 20,000, wanauza sio 50,000, lakini mwalimu hakutaka makubwa. Akasema tu bwana 5,000 inatosha, ili mimi kwa upande wangu baba na wepesi na kwao baba na wepesi, basi 5,000 yako inatosha. Kwa ndugu zangu, karibuni, njooni kwa mwalimu, namba yake nitaiweka hapo chini. Muingie katika WhatsApp yake au mpigie simu, mwambie naomba nitumie soft copy na atakuweza kukutumia. Mpaka hapa sina la ziada, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.